As a corporate trainer or as a speaker, wewe kama mkufunzi au inawezekana wewe hutaki kuwa public speaker, lakini unatamani maarifa yako na uzoefu wako ulionao you share with other people. Sasa mwanzoni utaanza kushare bure, lakini baadaye utaanza kuona kwamba oh, maarifa na uzoefu wako una thamani and you want to be paid, angalau ulipwe kwa kile ambacho unakideliver kwa hiyo audience. So kuna tools ambazo unaweza ukazitumia kwenye upande wa content creation, video editing. Mfano hii video ambayo na record, kuna tool ambazo nimezitumia, kuna application ambazo nimezitumia kunisaidia kwenye kuedit, lakini pia kuna vitu ambavyo nimevitumia ili vinisaidie nisiwe nashika simu yangu nachoka. Kwa hiyo hivyo vyote tutajifunza kwenye TOT training tarehe 20. So wewe kama una maarifa, una taarifa, una uzoefu fulani na unataka kuanza kujifunza namna ya kufundisha watu wengine au makampuni, vikundi na makundi mengine, na hata kufanya mentorship programs kadhaa na hata kutengeneza program zako, tarehe 20 Septemba hakikisha kwamba usikose, kwa sababu hata mimi nilijifunza kwa watu na haya haya ambayo nakufundisha na mimi nilijifunza. Siwezi nikasema kwamba mimi ndo wa kwanza, I'm the first corporate trainer. No. Of course kuna vitu ambavyo nimejifunza vingi sana na vingine nimevitengeneza kutokana na vile ambavyo nimejifunza, nikaongeza maarifa mengine and then I've created more programs, I've created mentorship programs, I've created events. Nimefanya speakers conference toka 2018 kila mwaka and it has created credibility for me. Nimetengeneza events nyingi, nimetengeneza mentorship programs toka 2016 na kila mwaka nakuwa na wanafunzi ambao wanajifunza kutoka kwangu. So I can say kwamba kuna mbinu ambazo naweza nikashare na wewe ambazo hata mimi nimezitumia. Ukiongeza na za kwako utakuwa umeongeza thamani kubwa sana. So see you on the 20th kwenye TOT training session ambayo itakusaidia kubadilisha coming from good to better or coming from good to great, kubadilisha maarifa na uzoefu into a tangible business or program ambayo you can give it out in the market and then you get paid as a trainer, as a coach, as a mentor. I wish you all the best and as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.